MSN Tanzania, MSN Sports. Leo tunakuangazia mchezo kati ya KVZ dhidi ya Simba, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika katika viwanja vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ni mchezo wa Kombe la Muungano. Kombe la Muungano limerejea. Tunakuletea uchambuzi wa mchezo huo kwa sababu sisi ni watu wa sports. KVZ ni timu ambayo watu wengi wanaweza kawa labda wameisahau kidogo, lakini kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi lilofanyika mara ya mwisho mwezi wa kwanza visiwani Zanzibar, KVZ alikuwa kundi moja na Jamus ya Sudani, alikuwa kundi moja na Young Africa, lakini alikuwa kundi moja na Jamhuri ya visiwani Zanzibar. KVZ aliweza kwenda mpaka hatua ya robo fainali, alitolewa na Mlandege kwa mikwaju ya penalty baada ya mchezo wao kwenda dakika 90 bila bila, sufuri bin sufuri. Niko na Musa Mtewele atatuangazia mchezo huo, yeye anauonaje, tuupokeeje, ni mchezo ambao utakuwa na ushindani kiasi gani? Kombe la Muungano limerejea na ni KVZ dhidi ya Simba, tutarajie mchezo wa aina gani?
Kwanza lazima tuwapongeze kwanza hawa watu ambao wamepelekea haya mashindano kurejea. Ni takriban miaka 20 hajashuhudia michezo hii, na pengine wengine umri wao hawakuwahi kujua kama michuano kama hii iliweza kuexist. Lazima tuwapongeze walioamua kurejesha huu mchezo kwa maana haya mashindano, lakini ni mchezo ambao utakuwa mgumu.
Utakuwa mgumu. KVZ inaenda kucheza na Simba Sports ikiwa haina Haaland, mchezaji namba 9 ambaye alijizolea umaarufu kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup yaliyopita. Wengi hawaijui KVZ. Hatari ya KVZ inaweza ikawa wapi?
KVZ ama kikosi cha Volunteer Zanzibar. Ndo tafsiri ya neno KVZ kwa maana kikosi cha Volunteer Zanzibar. Kwa hii ni timu ya jeshi pia, lazima tujue hilo, ndio maana anajiita kikosi cha Volunteer Zanzibar. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Haaland ambaye ameondoka, bado kuna wachezaji ambao wako pale kwenye eneo lile. Unavyoizungumzia KVZ ni timu ambayo imekamilika, sio timu tu ambayo unaweza kusema ya kawaida. Kwenye eneo la ushambuliaji wana mtu anaitwa Selemani Mwalimu. Kwa wale ambao wamefuatilia sana championship kipindi hicho inaitwa First League, kuna mtu anaitwa Selemani Mwalimu alikuwa anatoka kwenye kikosi cha Fountain Gate FC kabla ya mabadiliko ya majina ambayo yanaendelea hivi sasa, lakini alikuwa ni mchezaji mzuri sana na so far mpaka sasa yeye ndo kinara wa mabao kwenye kikosi cha KVZ akiwa na magoli 10 ya ligi, magoli 3 ya FA. Timu ya KVZ imefika hatua ya robo finali pasi uwepo wa Haaland ambao umemtaja, lakini simkosei heshima kwa sababu kuna namna ambavyo alionyesha uwezo wake, ndio maana KMC wakashawishika kwenda kumchukua Haaland kutoka kwenye kikosi cha KVZ. Kwa bado kwenye eneo la ushambuliaji kuna watu wenye hatari kama huyu ambao nimemtaja Selemani Mwalimu.
Okay. Simba inaonekana inachechemea, pengine inaweza kufufuka kwenye mashindano haya ya Muungano.
Sio rahisi sana. Lazima tujue kipaumbele chao ni nini kwenye haya mashindano. Inawezekana wameenda kushiriki kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Sasa hawezi wakayapa kipaumbele kama hawajaenda kwa ajili ya kiushindani. Kama wameenda kwa ajili ya ushindani, wanaweza kaenda waka make statement kwenye hii michuano kwamba bingwa wa kwanza tangu michuano ya Muungano Cup kurejeshwa, anaweza kawa ndo bingwa wa kwanza kama atakuwa ameipa kipaumbele ama ameyapa kipaumbele haya mashindano. Kama hajayapa kipaumbele, si rahisi kwa yeye kwenda kupata matokeo mazuri ama kuondoka na ubingwa wa kombe hili la Muungano.
Musa, umesema inategemeana na userious wa Simba kwenye mashindano haya na vipaumbele vyake, lakini mimi binafsi nikiangalia kwa macho ya nyama naona kama yuko serious kwa sababu amechukua kikosi chake almost chote kiko visiwani Zanzibar kwa ajili ya huo mchezo. Hauoni kama Simba analihitaji hili kombe kwa sababu hana matumaini na makombe mengine, japo kombe la ligi bado hatujasema imeisha?
Kwangu mimi kombe la ligi kwanza limeisha. Simba hana nafasi ya kuchukua hilo kombe. Kombe ni Yanga ndio bingwa wa msimu huu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini tukirejea kwenye mchezo huo wa Muungano Cup, Simba akiwa mgeni wa KVZ, mchezo ambao ni mgumu. Ugumu wake uko sehemu gani? Wengi wanaweza kawa nadhani KVZ ni timu ya kawaida. Msimu uliopita niwakumbushe tu ilimaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar, PBZ Premier League. Wao ndo walimaliza nafasi ya pili. Msimu huu mpaka sasa wanashika nafasi ya nne.
Wakiwa sawa na mtu ambaye anashika nafasi ya tatu. Tofauti ya magoli ndio inawafanya wawe nyuma kwa points, kwa maana ya idadi ya magoli ndio inawatenganisha. Mmoja yuko juu, yeye yuko nafasi ya nne. Hiyo ni kitu ambacho kinawatenganisha. Na ukiangalia pia Simba kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba anashika nafasi ya tatu hiyo hiyo. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo kwangu mimi naweza kusema ziko katika daraja moja kuendana kuelekea kwenye huu mchezo. Tumemtaja Selemani Mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kuna mtu anaitwa Chunga Said. Huyu Chunga Said yeye ana uzoefu na mpira kwa sababu kacheza Mbeya Kwanza. Tumemshuhudia akiwa na kikosi cha Singida zamani kikifahamika kama DTB kabla ya kupanda ligi na kubadilishwa majina. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu na mechi za kiushindani. Anaitwa Chunga Saidi ambao kwenye msimu huu tangu amesajiliwa, kwa sababu amesajiliwa dirisha dogo. Tangu amesajiliwa amefunga magoli mawili kwenye michezo mitano ambayo amecheza. Ametoa assist moja. Tafsiri yake ni mchezaji ambao kahusika katika magoli matatu ndani ya michezo mitano. Sio jambo dogo. Kwenye eneo la mechi za kirafiki kacheza mechi tatu za kirafiki, kafunga magoli matatu. Namzungumzia Chunga Said. Moja kati ya wachezaji ambao ni hodari, anavaa jezi namba 28. Watakaopata nafasi ya kumshuhudia leo wataona ubora wa Chunga Said, wataona ubora wa Selemani Mwalimu ambao nimemzungumzia mshambuliaji huyu kwenye kikosi cha KVZ. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji tu tayari KVZ wako vizuri, na ndio eneo ambao Simba wana matatizo, kwa maana eneo la uzuiaji wana matatizo. Kuna kiungo kijana ambaye pia ananivutia, yuko kwenye kikosi hicho, anavaa jezi namba 10, anaitwa Sabri Kondo, ambaye nilimshuhudia kwenye michuano ya CECAFA ya vijana kule nchini Kenya. Alionyesha ubora mkubwa sana kwenye kikosi cha Zanzibar, timu ya vijana ya Zanzibar. Kwa hiyo niliona ubora wa yeye, ni kiungo wa ushambuliaji. Kwa hiyo yeye anaweza kurahisisha moments kwa ajili ya washambuliaji. Pia ni mzuri kwenye kufunga, kutembea na mpira, kufanya tunasema kumpita mchezaji wa kwanza, kumpita wa pili, waje wachezaji wawili watatu, anaweza kupita katikati yao na akaenda kufanya maamuzi. Kwa tayari naiona game inaenda kuwa ngumu kwa Simba, kwa sababu Simba wana changamoto kwenye eneo la uzuiaji. KVZ wana wachezaji ambao wanaweza ku open up, kuwafanya wafanye makosa Simba Sports Club. Nimemtaja Selemani Mwalimu, Chunga Saidi pamoja na Sabri, huyu kijana mdogo ambaye ana miaka 17 almost. Kwa unaona kabisa kuna namna ambavyo Simba wata struggle sana kwenye hilo eneo la uzuiaji ambao itakuwa ni eneo la ushambuliaji kwa upande wa KVZ.
Pale eneo la katikati ambako Simba kwa sasa ameonekana kama hafanyi vizuri sana kwenye eneo la kuzuia, na kuna kiungo ambaye mara mwisho nadhani ameitumikia Namungo FC, Makame. Tutarajie bato kubwa eneo la katikati au inaweza kutokea vinginevyo?
Eneo la katikati ni eneo ambalo linaamua mchezo. Ukiweza kulicontrol, tafsiri yake una asilimia kubwa kwenda kushinda. Haimaanishi utaenda kushinda, lakini kuna asilimia kubwa ya wewe kwenda kushinda. Makame unamzungumzia Abdulaziz Makame Bui Kitanta, mchezaji ambaye ana experience, anaijua Simba, akacheza nao mara nyingi, akiwa na Yanga, akiwa na Polisi Tanzania, akiwa na Kagera Sugar, akiwa na Namungo, kote huko akaweza kucheza na Simba Sports Club, na anajulikana kwa toughness yake ambayo yuko nayo, uwezo wa kufika miguuni, uwezo wa kufika kwenye maeneo. Kwa ni kitu ambacho Simba wanatakiwa wajiangalie, lakini bado kuna kiungo mmoja anaitwa Matibenda, anavaa jezi namba 18 ama Matias, ni mmoja kati ya viungo wazuri sana ambao wanapatikana kwenye kikosi cha KVZ. Ana ubora mkubwa sana, naye atatoa gemu nzuri kwa upande wa Simba, atawafanya Simba wahangaike sana kwenye eneo la katikati. Kwa Simba wasichukulie mechi kirahisi, kwa sababu nimeshakutajia wachezaji wa eneo la ushambuliaji, tumekuja kwenye eneo la kiungo kama ambavyo umemtambulisha Abdulaziz Makame Kitanta, naye ni mzuri kwenye eneo la katikati. Then kuna Matias Matibenda, moja kati ya wachezaji wazuri sana, anavaa jezi namba 18. Kuna Sabri eneo la kiungo cha ushambuliaji, naye ni mzuri. Kwa hiyo eneo la katikati ni eneo ambalo kama Simba watachukulia poa, basi wataenda kukutana na ugumu katika eneo hilo, kwa sababu pia bado tunajua ubora wa timu kutoka Zanzibar mara nyingi zinapenda kupossess mpira.
Zanzibar imekuwa inapoanzisha mashindano limekuwa linapatikana soko la wachezaji wao. Tumeangalia mara kadhaa Mapinduzi Cup imekuwa ikileta wachezaji. Tunazungumzia introduction za kina Baka, beki wa Yanga, tunazungumzia kina Karabaka na wengineo wengi ambao wamewahi kupata wasaa wa kucheza Tanzania bara wakitokea Zanzibar baada ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Sasa hivi tuna muungano. Unadhani inaenda kutokea tena hicho kitu?
Ya, naona bado room ipo kwa sababu kuna mtu kama Salum Athumani.
Ni central defender, anavaa jezi namba 27 kwenye kikosi cha KVZ. Nadhani kama watu watapata muda wa kumwangalia vizuri siku ya leo wataona ubora wake, na kwa faida tu ya mtazamaji wa MSN, huyu Salmu Athmani ni mchezaji wa zamani wa Fountain, mchezaji wa zamani wa Ndanda, mchezaji wa zamani wa Mbeya Kwanza na JKT Tanzania. Kwenye michuano ya Mapinduzi iliyopita alichukua tuzo tatu, ile individual the trophy. Alichukua tuzo mara mbili za mchezaji bora wa mchezo na tuzo moja ya fair play ya mchezo. Tafsiri yake ni kwamba hii ndo platform ama ndo jukwaa kuu la yeye kuendelea kujiuza kutokana na ubora wake. Yeye ni mlinzi wa kati, mzuri kwenye mipira ya juu, mzuri kwenye kufanya tackling, mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa ni room nzuri ya wachezaji kuendelea kuonekana huko kwenye hii michuano. Kwa kila mchezaji anajua okay, naenda kucheza kwenye hii michuano, lazima nikaonyeshe ili niweze kujiuza vizuri, kwa sababu tunajua tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Kwa kila mtu anajua okay, nikionyesha kitu kizuri sasa hivi itakuwa rahisi kwa mimi kusajiliwa. Kama tunakumbuka kina Lanso, Abdalla Lanso ambaye yuko KMC kwenye michuano ya Mapinduzi alionyesha ubora mkubwa sana. Feitoto alionyesha ubora miaka hiyo akiwa na JKU. Mudathiri Yahya umemtaja hapo, Ibra Baka, wote hawa wameonyesha ubora kwenye michuano ambayo kuna room ya pamoja, kwa maana kuonyesha timu za bara pamoja na visiwani zikiwa connected, ni rahisi kuwaona hawa wachezaji kwa sababu watu wengi wanakaa kufuatilia mashindano hayo.
Tulete mchezo. Nani ambaye unahisi anaondoka na ushindi kwa namna ambavyo umezitizama timu zote mbili?
Naiona mechi ambayo inaisha draw 50-50. Yaani sioni kwamba Simba anaweza kawa na asilimia kubwa kwa sababu bado hatujajua kipaumbele cha Simba ni kipi kwenye hii michuano.
Lakini hapo kwenye kipaumbele, Musa, kipaumbele cha timu yote inayoenda kushindana si ushindi pointi 3?
Kuna mtu anaweza kaenda kwa ajili ya kushiriki na kuna mtu anaenda kushindana. Inawezekana Simba wameenda na
Sisi tutajuaje kama umeenda kushiriki?
Sasa mchezo wa kwanza ndio utakaotupa sisi picha. Zile dakika 15 za mwanzo mimi naweza nikapata room ya kusema yes, Simba wamedhamiria kufanya kitu kikubwa kwenye haya mashindano.
Sio kwamba unawajengea kichaka Simba kwamba endapo tukiona performance mbovu kama tuliyoizoea ionekane kwamba wameenda kushiriki.
Kwa nini nasema si rahisi kujua kipaumbele cha timu kabla ya mashindano yenyewe kuanza? Kwa sababu Simba tukumbuke yuko kwenye race, I mean yuko kwenye race za ubingwa za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao ni michuano mikubwa kuliko, ni michuano mikubwa, lakini kaweza kuruhusu timu yake iweze kwenda kwenye haya mashindano ya Muungano Cup. Kwa kujua sasa ana atayapa mashindano kipaumbele au hatoyapa ni ngumu, kwa sababu tuko katikati ya msimu. Ingekuwa labda tuko mwishoni mwa msimu ungejua kwamba okay, Simba kaishajua hakuna kinachoweza kufanyika kwenye mashindano yaliyo mengine. Bado ni katikati ya msimu, kwa hatuwezi kujua, hawezi kurisk kuwaweka wachezaji wake muhimu wacheze kwenye mechi za ambazo thamani ya mashindano inawezekana isiwe sawa na sehemu ambayo wanataka kwenda kushindania ubingwa. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba Simba atayapa kipaumbele kikubwa sana haya mashindano.
Ebana, huyo ni Musa Mtewele, ametuchambulia mengi sana. Yeye ameipa game 50-50. Sisi MSN hatuna la ziada, ambacho ni kikubwa unapaswa kukijua. Hapa ni Home Fitness Gym, ni jirani kabisa na viwanja vya Bunge katikati ya nchi kwa maana ya mkoani Dodoma. Tuko hapa kwa hisani ya Alcom Security. Kama unahitaji ulinzi, watu wa usalama, watu kwa kukuhakikishia usalama wa kitu chochote, basi ni Alcom Security. Lakini usisahau Sapolito Lounge. Sapolito ni mahali ambapo unaweza ukapata vinywaji baridi, unaweza ukapata vinywaji vya kila aina, cocktail, mocktail, lakini pia vyakula vya kila aina pale unaweza kupata. Wako na kumbi nyingi sana, lounges kwa maana ya VIPs lounge za uhakika ambazo hazina kelele wala rabsha. MSN Tanzania hatuna la ziada. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya TikTok, Instagram na Facebook. Lakini kikubwa usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la MSN Tanzania.